Inatoka kwa bidada kuitwa Nandy, ambapo umekuwa ni mwendelezo mzuri ambao mimi nimekuwa nikiweza kukufahamisha kupitia Spotlight ya ST Bongo kuhusiana na albamu yake ambayo ana mipango nayo ya kuja nayo hivi karibuni. Sasa moja kati ya clip ambayo Nandy ameona sio mbaya akiweza kushare na sisi ni hii hapa, ambayo alionekana akiwa studio za Pluto Music pale kwa S2 Kids, unaweza kumuita Zombie, na kitu ambacho Nandy aliweza kuandika na kuambia final touch, sasa niko tayari kuweza kuteka masikio yenu team, kama unavyoiona. Nadhani haina masiara kabisa. Akiweza kumtag pale, alikuwepo ni producer Troni, alikuwepo pale S2 Kids, lakini pia alikuwepo Papaso Music. Na hivi ndivyo ambavyo Nandy, hii ni clip ambayo aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa ambayo Nandy aliweza kushare na sisi, aliweza kuongeza clip nyingine pia hii ambayo aliweza kuidondosha kupitia Insta story pale, akiweza kuwafahamisha mashabiki zake kwa kuweza kuwapa jina la matajiri. Anakuambia tajiri uko tayari, na ni kwamba ameweza kutufahamisha kwamba hii itakuwa ni albamu ambayo ina ngoma 8, lakini kuna single ambayo inapatikana kwenye hiyo albamu ambayo ataweza kuidondosha hivi karibuni.
Mambo vipi tajiri? Natumaini uko poa tajiri. Album yangu ndio hiyo inakaribia kuisha tajiri, na very soon tunaachia nyimbo ya kwanza ambayo ipo kwenye album tajiri. Album ina zaidi ya nyimbo 8 tajiri, yaani vitu ni vingi tajiri kwenye album. Albamu hii haina vipengele tajiri, labda kipengele uje nacho wewe tajiri. Tukutane.
Spotlight.